Tupate nafasi ya kuchangia pale itakapobidi kuchangia. Kikao hiki ni kikao cha mwisho kwa ngazi yetu kuanzia management, lakini kwa wakaguzi wetu wa ndani na kikapita pia kwenye kikao cha kamati ya fedha. Mtaona maoni mbalimbali kwa kila hoja kwenye vikao hivyo ambavyo nimevitaja. Hivyo sasa leo tutapokea maoni ya baraza.
Kuimarisha uwajibikaji, utawala bora na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Hoja za ukaguzi hazitolewi kwa lengo la kulaumu, bali kubaini maeneo yanayohitaji maboresho ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, masuala muhimu yaliyojitokeza katika ukaguzi yamewasilishwa na kujadiliwa kwa kina na kikao hichi. Waheshimiwa madiwani, mmetoa maoni, ushauri na maelekezo yenye tija kuhusu namna bora ya kufanyia kazi mapungufu yaliyobainika. Kwa kuwa hoja hizo zimejadiliwa vya kutosha, sina sababu ya kuzirudia.
Anakuta shule imeharibiwa, anakuta milango ni mibovu, anakuta kila kitu hakijakaa vizuri, na wewe diwani wa kata husika upo. Niwaombe sana ndugu zangu, kwenye swala la miradi tusiwe na muhali. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yake wanajitahidi kutafuta sana fedha. Kama nilivyosikia hotuba yangu ya juzi wakati yupo Mheshimiwa Rais, mwaka jana tulipata almost bilioni 11.9, trilioni 11.8. Trilioni 11.8 ni fedha nyingi sana, trilioni 11.8, na nyingi zimekuja kwenye kata zetu. Sasa msipotumia hii miradi, mwisho wa siku wajanja watatumia fursa hiyo ya nini kutofuatilia, fedha zitaingia mfukoni mwenu. Lakini waombe sana watendaji wetu, swala la uaminifu, tusimamie hii miradi. Fedha, value for money ni swala la msingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la M&E nafikiri ni wako hapa, monitoring and evaluation, ufuatiliaji na kufanya tathmini. Kitengo hiki kwetu ni muhimu sana, tufuatilie, tufanye tathmini na tupate taarifa mapema. Kama kuna uvunjifu wowote, kama kuna fraudi yoyote, tupewe taarifa tuweze kuchukua hatua. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Mimi mwenyewe nitaingia kupeleleza. Manake nini? Sio natisha, nachosema ni kwamba value for money. Fedha ikiletwa kwenye kitengo chako, kuwa transparent, fedha ile itumike kama maelekezo yalivyo. Ukitaka kufanya janja janja, mwisho wa siku huwa nawaambia unaweza kujikuta badala ya kujenga unabomoa. Badala ya kufanya maendeleo yako vizuri, maendeleo yako yanarudi nyuma. Badala ya kusaidia familia yako, unakwenda kupata tabu gerezani. Niwaombe sana tusifike huko. Lakini waheshimiwa diwani, pia tuna tabu sana kuhangaika kutafuta zabuni, ujanja ujanja. Wewe umeshakuwa kiongozi mkubwa. Sasa kama unatafuta uongozi kwa sababu ya ujanja ujanja, na bahati mbaya ulionayo kwamba mkuu wa mkoa mwenyewe ni mtu wa fraudi, niwaombe sana, nitajisikia vibaya sana kama nikakuta mheshimiwa diwani naye anaanza kumhoji kwa nini imekuwa hivi, imekuwa hivi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa diwani, mnaniona vizuri eh? Na mnanielewa sio? Hebu naomba tujipigie makofi ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Waheshimiwa diwani na mheshimiwa mwenyekiti, hakikisheni hoja zote zilizosalia zinafungwa kama nilivyoagiza. Lakini la pili, zuieni hoja kwa kuhakikisha mnazingatia sheria, kanuni na taratibu za fedha wakati wa mapokezi na matumizi ya fedha. Lakini ya tatu, zuieni kujirudia kwa hoja za aina ile ile kila mwaka. Kujirudia kunaweza kuwa kunatokana na baadhi ya wataalamu wa halmashauri kuwa na utendaji usiozingatia taratibu. Na hili Mheshimiwa DC, nilikuwa naambia wengine nilipopita kwamba anapokuja mkaguzi, huyo ni mgeni amekuja kwako, wewe ndio mwenye kitengo, ni lazima uwe naye. Anataka document, anataka masumasu.
Shughuli hii ya leo kupitia hoja Za mkaguzi, pamoja na kwamba ni kikao maalum kinachozungumza hoja za ukaguzi, lakini niombe tu kukuambia Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa kwamba maelekezo yako ambayo umekuwa ukitupatia mara kwa mara yanaleta tija katika halmashauri ya wilaya ya Kibondo, na kimsingi hata wakusanya haya mapato ambayo tunategemea ili waweze kutekeleza, yani fedha zipatikane waweze kutekeleza haya yote ambayo baraza limekusudia kuyatekeleza. Tunayo mazingira rafiki kwa maana ya kiusalama, lakini ni kweli kwamba inawezekana zikawa changamoto za hapa na pale kwa wale watumishi ambao sio waaminifu, ambao wanaweza wakawa wanachepusha mapato na kufanya sasa halmashauri iweze kukwama kutekeleza haya ambayo yameazimiwa hapa. Lakini nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, yale ambayo tunayapata yanashughulikiwa kwa wakati. Kwa hiyo tunachohitaji tu ni ule ushirikiano kama timu